Maafisa wakuu wa polisi kutoka eneo la Lang'ata wamefika nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i baada ya tetesi kwamba alikuwa akamatwe. Melita Ole Tenges anafuatilia taarifa hii kwa karibu mno na yuko maeneo hayo. Tenges, lipi jipya kufikia sasa?
Na mwenzangu Lofty, kufikia sasa tumeweza kuwaona maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Lang'ata wakifika hapa katika mtaa wa Karen Ngong View Estate, ambapo kwa sasa tuko katika kizuizi hiki ambapo ukishapita lango hili basi upande huo mwingine basi ndiko nyumbani kwake kwa aliyekuwa waziri wa usalama na masuala ya ndani Daktari Fred Okengo Matiang'i. Lakini kufikia sasa tu tumeweza kuona maafisa wa polisi wakiingia humo ndani pengine kuandikisha tu taarifa kuhusu kisa hicho cha jana, ambapo bila shaka kulikuwa tu na tetesi kwamba maafisa wa polisi wameweza kuzingira nyumbani kwake Fred Matiang'i. Lakini kufikia leo asubuhi, bila shaka Lofty, tumeweza kumwona Inspector Jenerali wa polisi Japheth Koome akikanusha hilo na kusema kwamba hakuna jambo kama hilo ambalo lilifanyika nyumbani kwake Fred Matiang'i, na vilevile tukaweza kumsikia pia afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi humu nchini Twalib Mbarak akikanusha, na vilevile wakala wa kurejesha mali iliyoibiwa au kipenda Asset Recovery Agency wameweza kuzungumzia hili vilevile na kusema kwamba hakuna jambo kama hilo ambalo liliweza kufanyika hapa. Lakini amsema kweli ni nani Lofty? Manake kumekuwa na tetesi kutoka kwa viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ambao walifika hapa jana usiku wakisema kwamba kuna njama ya kumkamata Fred Matiang'i, na kupitia barua ambayo imeandikwa na wakili wake Danstan Omari wamesema kwamba alikuwa anatarajiwa kukamatwa kutokana na kile wanachosema kwamba hawakutaka Fred Matiang'i kuhudhuria mazishi ya mwenda zake aliyekuwa waziri wa elimu George Magoha. Kwa hivyo ni swala ambalo bila shaka tunazidi kupiga darubini tu kufahamu ni nani ambaye anasema ukweli, manake serikali inakanusha, lakini upande wa Azimio la Umoja au viongozi ambao walikuwa hapa hapo jana wanasema kwamba ni njama ambayo ilikuwa hapa. Lakini kufikia sasa vile vile Lofty, tumeweza kuzungumza na walinda lango au walinda kizuizi hiki hapa ambapo wamekuwa wakiwafungulia tu magari ambazo zinaingia humu ndani. Tumeweza kuzungumza nao kuhusu hapo jana. Tumewauliza, je, hapo jana mliweza kuwaona maafisa wa polisi ambao waliingia humu ndani? Lakini wamekanusha tu na kusema kwamba hawawezi kuzungumza na wanahabari, hawawezi kutupa habari kuhusu rekodi zao, watu ambao wanaandikishwa kuingia humu ndani. Lakini kufikia sasa vile vile tunajaribu tu kuona tunaweza kutathmini au tunaweza kupata habari ipi kutoka hapa. Vile vile tumekuwa tu tukiona magari ya GK yakiingia hapa yakiondoka, lakini kufikia sasa Lofty, bila shaka ni jambo ambalo limezua tetesi vile vile katika mitandao ya kijamii, na tumewaona vile vile mawakili wa Fred Matiang'i wakifika mahakamani na kutoa au kuwasilisha ombi kwa mahakama kwamba iwapo Fred Matiang'i atakamatwa basi kuwe na dhamana ambayo itawekwa ili kuzuia kukamatwa kwake. Kwa hivyo ni jambo ambalo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii, lakini wengi wanasema kwamba wakiwemo mawakili ambao wamezungumza wanasema kwamba basi aliyekuwa waziri wa masuala ya ndani na usalama Fred Matiang'i atoe kamera za CCTV kuonyesha kwamba ni kweli kwamba maafisa wa polisi walikuwa wamezingira nyumbani kwake hapa, ili kuonyesha iwapo ni kweli au serikali bila shaka ina tetesi ambayo haina msingi. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumekita kambi hapa tu kuweza kutathmini na kuwajuza watazamaji wetu ukweli au yote ambayo yanajiri kutokana na kisa hiki. Kwako Lofty.
Na asante sana.